Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anakuja kutoa hotuba yake.
Balozi Seif amewasisitiza wananchi kupuuza propaganda zinazosambazwa na chama cha wananchi CUF kuwa wakati wowote katibu mkuu wa chama hicho Maalim Seif Sharif Hamad ataapishwa kuwa rais. Balozi Seif ametoa tamko hilo wakati akiahirisha mkutano wa tano wa baraza la tisa la wawakilishi, ambao amewahimiza wawakilishi, mawaziri na wananchi kuendelea kutekeleza majukumu yao ya kujiletea maendeleo.
Waomba wananchi wana CCM kwa jumla wasibabaishwe na wala wasihamanike na propaganda hizo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein baki kuwepo madarakani mpaka 2020. Maalim Seif hana ubavu wa kuwa rais wa Zanzibar kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na hata baada ya uchaguzi huo, maana hawezi kushinda hata siku moja.
Akizungumzia suala la dawa za kulevya, amesema vita ya kudhibiti dawa hizo iliyotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli ni ya Tanzania nzima na itatekelezwa kikamilifu na Zanzibar haitakuwa kimbilio la watu wanaofanya biashara hiyo.
Zanzibar haitakuwa kimbilio la waendelezaji wa biashara hii haramu ya madawa ya kulevya na badala yake itakuwa gereza lao. Takwimu kutoka Tume ya Uratibu wa Udhibiti na Dawa za Kulevya zinaonyesha kwamba mwaka 2016 jumla ya kesi 37 ziliripotiwa kwenye mahakama ya Unguja na Pemba, na ni mtu mmoja tu ndiye aliyetiwa hatiani.
Kuhusiana na suala la rasilimali ya mchanga, Balozi Seif ametangaza rasmi kuwa serikali imeamua kusimamia moja kwa moja uchimbaji wa mchanga badala ya kusimamiwa na wananchi, pamoja na kutoa bei elekezi ili kuzuia uharibifu wa mazingira na ulanguzi wa kupita kiasi.
Serikali inalazimika kuchukua uamuzi mgumu wa kusimamia moja kwa moja uchimbaji wa mchanga. Mheshimiwa Spika, pamoja na hatua hizo, serikali inatoa utaratibu kuwa kuanzia sasa maeneo ya kilimo hayataruhusiwa kuchimbwa mchanga. Wizara ya Kilimo itaandaa zamu za kuchimba mchanga ili kupunguza msongamano wa magari katika maeneo ya kuchimba mchanga.
Kikao hicho cha Baraza la Wawakilishi kimemchagua mwakilishi wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi kuwa mjumbe wa tume ya bajeti ya baraza hilo. Baraza la Wawakilishi limeahirishwa hadi tarehe 10 Mei mwaka huu. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.